Kutoka mahakamani ni mwendelezo wa kesi inayomhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbola, ikiwa ni kesi namba 105/2021, kesi ya jinai Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya, kesi ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Na ripoti ni Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Na katika kesi hii kwa siku ya leo imeendelea kuja hapa kwa ajili ya kusikilizwa, ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Kumbuke jana tarehe 4 ya mwezi wa 8 huu mwaka 2021 iliahirishwa kutokana na Lengai Ole Sabaya kuwa kama mshtakiwa wa kwanza kupatwa na shida ya kiafya baada ya kupimwa huko magereza ambapo yuko mahabusu katika gereza kuu Kisongo lililopo Arusha. Sasa Sabaya leo hii amefika na wenzake wawili, lakini mkononi mwake ana kifaa cha kimatibabu ambacho kinaitwa kanyula. Mara nyingi kifaa hichi huwa kinafungwa kwa wagonjwa ambao huwa wanatundikiwa drip, ambapo huwa inaunganishwa na sindano au bomba la drip na kuruhusu hicho kitu kilichopo kwenye drip, inaweza kuwa maji, kuwa damu ama glucose, kuingia katika mwili wa mgonjwa anayetibiwa. Na mara nyingi kanyula hii huwa inaachwa mkononi kwa mgonjwa endapo kama bado daktari anahisi kuna haja ya kuendelea kumpa drip mgonjwa huyo baada ya kumaliza muda fulani au kumaliza shughuli fulani ambayo inamlazimu mgonjwa huyo kuifanya. Kwa hiyo huenda Sabaya akawa bado ana dozi anayoendelea nayo inahusiana na drip, ndio maana bado sindano hiyo au kanyula hiyo haijatolewa mkononi mwake. Tunatarajia shahidi wa saba ataendelea kutoa ushahidi wake katika kesi hii mbele ya hakimu mwandamizi Odira Omoro katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ambapo shauri hili linaendelea kusikilizwa. Endelea kufuatilia Global TV kwa update na taarifa zaidi juu ya shauri hili. Mimi naitwa mwanahabari msomi Kurumba na Skole Babas.